Basi tukaanza kweli mahusiano, tulilala siku ile pale.
Pale hotelini.
Ilikuwa saa 10 mpaka nafika hapa nyumbani ilikuwa kitu kama saa 11 hivi. Nimefika nimekaa, nikalala, nikapitiwa mpaka usingizi. Nikajikuta naota ndoto, yani kama nipo tena na Harmonize. Yani nasema hivi, hii ni ndoto au ni kitu ambacho cha uhalisi? Hivi kweli mimi nimelala na Harmonize kweli? Kweli nimepanda chati. Ile tulivyofanya mara kwanza, tulivyorudi nikawa nangojea nisizione siku zangu. Saa ilivyofika siku nimeziona, nikasikitika.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, ebwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unafuatilia kazi zetu ambazo tunazifanya. Ebwana, siku ya leo tunaye dada yetu hapa kama mnavyomuona, dada ana date na mwanamuziki Harmonize. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo havijaenda sawa. Dada kuna vitu vingi ambavyo atavizungumza kuhusu mahusiano yake yeye na Harmonize Konde Boy Teacher. Dada, mambo vipi?
Poa vipi?
Shwari.
Shwari.
Mzima?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Una fresh kabisa, hongera kwa kupendeza.
Asante.
Sawa, watazamaji wafahamu kitu gani ambacho kimeendelea wewe na mwanamuziki Harmonize.
Mimi na Harmonize tulikuwa wapenzi.
Harmonize huyo?
Harmonize. Kwanza kwa mara ya kwanza alikuwa ameni DM. Kwa hiyo sikuamini kabisa kama hivi kweli anaweza kuwa Harmonize, kwa sababu tunajua mtandaoni matapeli wengi, watu wenye account fake wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mimi sikuweza kuamini. Akasema basi ngoja nikutumie namba zangu alafu nikupigie video call. Nikamwambia basi sawa, unipigie video call ili nikuone na wewe unione pia. Na basi sawa, kweli tukatumiana zile namba. Baada ya kutumiana namba dakika kama 10 hivi nikamwona ananipigia simu. Piga simu kwa sababu alivyonitumia tu ile namba nilisave muda ule ule Harmonize. Basi akanipigia simu video call. Niambie safi. Nikaamini kuwa ni yeye Konde. Nikaona kabisa Konde huyo, ufupi wake na unene wake ule. Nikasema poa, vipi, safi sa mimi, ila naomba iwe siri yako, maana wewe unalopoka sana. Mimi sipendi unavyopenda kulopoka lopoka, sijui nini, yani sipendi kwa kweli, yani kwanza upendezi. Unatakiwa ukae katika hali fulani ya kuwa msiri, na jitahidi sana Love D kuwa msiri, kwa sababu wewe saizi ni mtu mkubwa na isitoshe wewe sasa hivi watu wengi wanakufahamu. Unavyokuwa labda mtu ataogopa mtu kudate na wewe, umenielewa? Yaani star anayejitambua ataogopa kudate na wewe kwa sababu Love D una siri, Love D kilopolopo. Basi siku akasema mimi nataka kuna hoteli twende tukakutane. Kuna hoteli moja iko Ubungo pale. Ubungo nadhani Riverside, inaitwa Landmark Hotel. Basi akanipigia simu, naomba tukutane pale.
Ile nani Landmark.
Ile Landmark. Naomba tukutane pale. Kwanza first one nilihisi labda nimetengenezewa dili fulani, umenielewa? Kwa sababu nilikuwa bado sijaamini, kwa sababu unaweza mtu akajitokeza vile ni Harmonize kweli, lakini kumbe amemsaidia mtu kuconnect. Hayo pia yote yapo. Basi alivyonipigia simu mimi kwa mara ya kwanza, kwa kweli aliniambia chukua usafiri wowote, naomba ufike hapa. Nikamwambia basi ngoja nichukue boda. Basi kweli mimi nilichukua boda boda ile nikaondoka mpaka kule. Fika kule kweli ni yeye Harmonize. Ile ilikuwa saa 6 kitu kama, ilikuwa saa 6:06. Basi kweli tulifika pale tukaanza kunywa pombe, kunywa, kula vyakula kama unavyojua mnapokutana. Kwanza mimi sikuamini. Yaani nilikuwa nakunywa huku nasema au labda tu kuna watu wanaokuja sio Harmonize ambaye ni yeye. Umeelewa? Unajua kama mtu hujawahi kukutana na msanii mkubwa kama yule, alafu isitoshe ni msanii ambaye amefika mbali kikazi zake pamoja na yeye mwenyewe ana jina kubwa, yani unakuwa uamini. Kwa nikawa siamini, nikasema hebu nisikilizie. Na hapa nisinywe pombe sana afu nikalewa, kwa sababu kuna hatari inaweza ikaja ukashindwa kujizuia. Zote zinatokea zinakuwepo. Basi kweli mimi nilikunywa kiasi. Vipi? Nikamwambia mimi nimetosha. Kunywa mbili tu. Mbona umekunywa kichache sio nini? Nikamwambia zinanitosha kwa mimi.
Ngoja turudi nyuma hapa. Umetoka nyumbani umeenda pale Ubungo Landmark. Sasa ulipofika pale labda Harmonize alikupokeaje? Mapokezi yake yalikuwaje? Kwa sababu ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa.
Kiukweli Harmonize alinipokea vizuri. Alinipokea tu vizuri, ila hakuonyesha ule uhalisia. Si unajua wale ni wasanii wakubwa. Hakuleta zile hisia pale, yani Pale kama ni jui jui, ila tulivyofika ndani ndo nilimuona kachangamka. Pale alikuwa kama ni jui, yani ananionyeshia ishara tu. Alinionyesha tu ishara akawa anatembea, yani nimfuate, ishara tu ndo zilitembea pale.
Landmark
Ya hoteli, yani hakugundua mtu kitu kinachoendelea, ishara, ila watu waliona, baadhi yao waliona. Basi tukaanza kweli mahusiano, tulilala siku ile pale.
pale hotelini
Nimetoka zangu saa, ilikuwa kama saa 10, nikamuita bodaboda wangu kwa sababu bodaboda wangu mimi namba yake ninayo muda wote, sehemu zozote ananipeleka. Nikampigia simu, njoo nifuate Landmark, akawa amenifuata pale, mimi nimerudi zangu nyumbani. Lakini hiyo siku nilikaa na mawazo sana, nikasema siamini kama Love D mimi nimepita na Harmonize. Harmonize huyu huyu. Yaani ni kitu kilikuwa kama ndoto. Unajua nimerudi ile saa, ilikuwa saa 10 mpaka nafika hapa nyumbani ilikuwa kitu kama saa 11 hivi. Nimefika nimekaa, nikalala, nikapitiwa mpaka usingizi. Nikajikuta naota ndoto yani kama nipo tena na Harmonize. Yaani nasema hivi hii ni ndoto au ni kitu ambacho cha uhalisi? Hivi kweli mimi nimelala na Harmonize kweli? Kweli nimepanda chati. Kwa hiyo kweli nilivyolala asubuhi tukaendelea kwa tuna chati na akanipigia video call, vipi love, umechoka, pole nini, akanibembeleza, nikamwambia haya asante, haina shida.
hiyo asubuhi,
Mimi nilikuwa hiyo asubuhi nilikuwa ninaona aibu sana jinsi ya kuongea naye. Nilikuwa najisikia aibu sana kwa sababu nilikuwa nimeshafanya naye mapenzi alafu nikawa naona aibu hasa, yani nikisema niongee ile, yani uongeaji ule wa kuchangamka, si unajua mimi naongeaga najiamini sana nachangamka. Nilikuwa nimepooza. Vipi mbona umepooza love? Nikamwambia hamna, sijapooza, nipo tu kawaida.
wakati unatoka pale asubuhi pale hotelini, Harmonize ulimwacha pale pale hotelini akiwa bado amelala
Harmonize kaanza kutoka. Yaani Harmonize katoka saa 9. Harmonize si ana gari yake. Katoka pale saa 9. Kwa hiyo usiku usiku, si unajua wale wasanii wanakuaga mara nyingi hawapendi kujionyesha, yani mtu amjue yeye yupoje, amjue yani yupo na nani kwa wakati ule.
usiku.
Katoka ilikuwa saa 9 na mimi nikalala kidogo, mimi sikuweza kulala. Nilikaa tu nikaangalia saa kama saa 10 hivi, 10:30, nikaona saa hizi naweza nikampigia simu mpaka atakapofika bodaboda tunaondoka. Kwa hiyo mimi niliondoka, ndo kesho yake alinipigia simu akaniambia naomba uje ufanye nyimbo. Nakupa tu kama zawadi, tuje tuangalie kipaji chako jinsi unavyokaa, unakaaje, unakava vipi, ili hata kama tukisema tunakusaini tujue tunamsaini mtu mwenye uwezo gani. Tunamsaini mtu mwenye uwezo wa kuimba kwa kiasi gani. Kwa hiyo kweli mimi nilijua kama masiara, pia sikuamini. Nitoka pale kweli nikaenda mpaka kule, nilipofika kule nikarekodi nyimbo moja. Nafika asubuhi ilikuwa saa 5 kitu kama, nikarekodi. Ambia sintaweza kurekodi nyimbo na usiku utarekodi moja mchana urelax, usiku utamalizia moja. Nikasema nitaji overdose kwa sababu sina uwezo wa kuimba nyimbo mbili kwa siku. Nikamwambia nitaimba moja, kesho tena nitarudi nitaimba moja. Basi sawa, kweli nimerekodi ile nyimbo. Wakaielewa pale studio, watu wote walikuwa wanasikilizishwa lile demo. Wakasema anaweza, yuko vizuri, akitengenezwa ni mwimbaji mzuri. Kuna vitu vya kujirekebisha navyo huyu, ila anaweza na anajitahidi sana, anaweza akafika sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa akazani kufanya mazoezi ili aweze kuimba vizuri, awe na panchi nzuri, ila anaweza kuimba na anajitahidi sana.
Sasa wakati huo Harmonize upo kwenye mahusiano na Brianna yule wa kizungu.
Harmonize yuko na yule Brianna, lakini si unajua kwamba yule alikuwa niweki miwazi na alisema tufanye siri isije ikajulikana, kwa sababu kwanza yeye ni star, alafu isitoshe kuonekana yupo na mimi, kwa sababu mimi na Harmonize hatulingani uwezo au yale mazingira ya mimi na Harmonize tofauti, yani kwa sababu Harmonize yuko kwenye level kubwa kidogo, level yangu mimi siwezi kulingana na level ya Harmonize. Kwa hiyo kidogo palikuwa pana uzito kukaa ile wazi zaidi. Kwa hiyo aliniambia naomba iwe siri, naomba uwe na subra kwa sababu mambo mazuri huwa hayataki haraka, nitakusaidia.
Lakini ulishawahi kutafakari kwamba kwa nini Harmonize alitaka mahusiano yenu yao ya siri, yani kimya kimya?
Mimi binafsi nahisi kwamba yeye alitaka siri kwa sababu labda yuko na huyo Brianna, lakini licha ya kuwa na Brianna, mimi pia jinsi yani level zetu pia hatulingani. Kwa hiyo alihisi labda watu wanaweza wakamcheka, Harmonize kuwa na Love D sijui nini, si unajua zile mtu anaweza akakujengea kama dharau fulani. Ingekuwa labda Harmonize Kajala, level zile zinaendana, umenielewa? Hawa Harmonize Wema, level zinaendana. Sasa Love D ana level yake ambayo ni ya kawaida, alafu kija ukimkuta Harmonize level yake kidogo ni ya juu. Kwa hiyo sio rahisi kwa yeye mimi kuniweka ile wazi, kila mtu akanijua kwamba mimi niko na date na Harmonize.
Kitu gani ambacho Harmonize labda alikipenda sana kwako? Sasa umeshaingia sasa kwenye mahusiano na Harmonize. Sasa kitu gani ambacho wewe ulikipenda zaidi baada ya kuingia kwenye mahusiano na Harmonize?
Mimi nilienjoy sana mapenzi yake kwa kweli. Mimi nikikaa nikifikiria roho yangu inaniuma sana kwa sababu
Kabisa mpaka machozi yanakutoka.
Yani roho inaniuma sana kwa sababu kwanza nilimpenda, alafu yeye alinielewa sana mimi. Na alishaniahidi kwamba mimi nakupenda sana Love D na nitakuwa tayari kumwacha Brianna, nitakuweka wazi ila uwe mvumilivu. Yani kwa kweli tuliongea mambo mengi, nimekupenda, kwanza unajituma sana. Kitu kingine nimekupenda, upo na confidence, unaweza kujielezea mahali popote, unaweza kukaa katika mazingira ya aina yoyote. Alafu kitu kingine, mi nimekupenda kwa sababu napendaga rangi nyeusi kwa mapenzi. Kuna watu wa kuwa nao, watu weupe ni watu wa kupiga nao picha, kuwa naye, umeenda naye wapi wapi, unaonekana haraka. Ila mtu mweusi ni mtu mwenye mapenzi, ni mtu anakuwa na joto zuri. Yaani alinipa sifa kwa kweli Harmonize. Kwa hiyo nikamwambia basi sawa. Sasa nashangaa mambo ya Brianna kidogo yameenda mrama, nilitegemea zaidi mimi hapa saizi Harmonize anaanza kuniweka wazi. Yaani nilikuwa kabisa na uhakika huo kwamba saizi baada Brianna saizi hawana maelewano mazuri. Yaani sidhani kama bado wako pamoja, japo bado hajaniweka wazi kwamba mimi nipo pamoja naye au labda hivi. Lakini nilitegemea kama tulivyoongea kwamba baada ya kuachana na huyo ataniweka mimi wazi, watu watanifahamu kabla ya kunisajili. Kwanza kuna taratibu ambazo atazifanya yeye kama kunitambulisha kwa watu, watu waweze kunijua, watu waweze kunitambua. Yaani nijulikane kabisa kwamba Love D kwa sasa na date na Harmonize. Lakini saizi namuona tena mwenzangu ameanza kuwa busy na Kajala. Kwa kweli hichi kitu kimekuwa kinaniumiza sana.
Pole sana.
Asante kwa sababu zile amenunua, kuna gari mbili hizi amenunua, anadai kwamba ni gari ambazo amemnunulia Kajala, sijui nini. Nilitegemea kwamba si Kajala zile gari awe ameninunulia mimi, kwa sababu alishasema kwamba Love, tulia, fanya mziki mzuri, jitahidi Love, fanya mazoezi, kuimba unaweza. Lakini kingine jitahidi kuwa mstaarabu. Kingine jitahidi sana usipende kuzungumza mambo yako yote mpaka ya ndani. Usipende kuongea mambo mengi mengi. Yaani Love D nahitaji nione mabadiliko ili niweze kuwa na wewe kwa ukaribu zaidi. Nahitaji nione mabadiliko. Kwa hiyo ndio hivyo.
Watazamaji wangependa kufahamu, kabla hujaingia kwenye mahusiano na Harmonize, ulishawahi kuwa na mpenzi mwingine?
Ambaye ni celebrity, ni mkubwa au?
Yoyote tu, labda swali ni kwamba kabla hujaingia kwenye mahusiano na Harmonize, ulishawahi kuwa na mwanaume mwingine?
Mi toka nimekuwa usichana this time na miaka 24.
Una miaka 24.
Na miaka 24 hiyo ndo ya kweli kabisa kwa sababu nimezaliwa 98 mwishoni kwenda 99. Nadhani 24 23 sijui. Nimefanya na mwanaume Harmonize ni mwanaume wangu wa pili. Mwanaume wangu wa kwanza alinibikiri tu alafu akaondoka. Ameenda Switzerland, sijui wapi wanaita huko nje, ameenda kusoma. Kwa hiyo Harmonize ni kama wa pili. Ila mtandaoni jinsi ninavyoongea kuna watu wananichukulia kama mimi kicheche, wananichukulia kama mimi sijitambui. Mimi nafanya music tu, ni mtu ambaye napenda kuongea, kuwaweka attention mashabiki waweze kufuatilia zaidi muziki wangu, lakini tofauti na hapo labda mimi ni muuni au sijitambui, sijielewi, najielewa sana. Ila Harmonize ni mwanaume wangu wa pili. Nadhani hata yeye ameshanganya, amenikuta kama nusu bikra kwa sababu toka ameondoka Switzerland yule mwanaume wangu sijafanya na mtu.
Yule mwanaume wako wa kwanza.
Sijafanya kwa sababu ahadi yetu ni kuoana na yeye kule ameenda kusoma. Kwa hiyo tulikuwa tumeahidiana kuoana na nilikuwa nimeshika huo msimamo kwa sababu ananitumia pesa, ananihudumia. Kwa hiyo sina ushawishi. Huu ni mwaka wa pili toka ameondoka. Kwa hiyo anaamini kabisa kwamba Love D kule nimemwacha mazingira salama hapa, ila sio vitendo. Ananielewa vizuri. Kwa hiyo nilishawishika kwa Harmonize kutokana na ukubwa wa jina lake.
Ulitamani kuzaa na Harmonize?
Mimi nilitamani sana nimzalie mtoto ambayo wa damu wake kabisa, ambayo damu yake kabisa, Harmonize kabisa damu yake, na sio kumsingizia au kufeki. Nilitamani kuzaa naye mtoto, hata sio mtoto watoto.
Wakati uko naye kwenye mahusiano, kwa nini hukutaka kumpa nafasi ili labda mpate mimba ama ujauzito?
Si unajua mimba anayepanga ni Mungu. Mimba anayepanga ni Mungu. Kwa sababu mimi nilitoka hapa, kwa sababu tulishaongea, nilimwambia mimi kwanza mwanzo mimi nilimwambia mimi naogopa wasanii wakubwa kwa sababu nyie wasanii wakubwa mnakuwa na wanawake wengi, wanawatakeni wengi, kwa sababu watu wote wanawapenda ma celebrity, wanapenda na wao kuonekana, waonekane na wao, mimi nipo na Harmonize au mimi nipo na Barnaba si nani, ili na yeye aonekane, ajulikane. Kwa hiyo nilikuwa nimehofia hicho, nikamwambia mimi nahitaji, kwa sababu nina vipimo vyangu vya ukimwi hapa, nahitaji nije navyo vipimo viwili pamoja na maji yake na sindano. Nimeenda kwa tukacheki afya mimi na Harmonize, tukapima pale ili tufanye hivi hivi, kwa sababu na mimi nilifurahi sana alivyosema mimi kinga siziwezi, na kwa sababu siwezi kula pipi kwenye ganda.
Mlicheki afya?
Kwa hiyo mimi nahitaji hivi hivi. Kwa hiyo kwa hivi hivi mimi nilistuka, kwa nini anahitaji hivi hivi? Alafu isitoshe nikiangalia ni msanii mkubwa, anajulikana sana, na ashapita na wadada wengi, najua aje kule alikotoka. Sio kweli. Kaona mwenzangu huyu ni mtu mkubwa afu yuko sokoni. Unapokuwa star upo sokoni. Yaani uelewe kabisa mimi nipo sokoni. Kwa hiyo nilimuomba hilo akanikubalia. Kweli nashukuru tulifanikiwa, tukacheki afya wote tuko wazima. Kwa hiyo tukafanya, na mimi lengo langu ilikuwa mimba ingie. Nilikuwa naomba Mungu mimba ingie. Ile tulivyofanya mara kwanza, tulivyorudi nikawa nangojea nisizione siku zangu. Saa ilivyofika siku nimeziona, nikasikitika. Lakini alivyokuja tena niita Wanyama Hoteli, nikahesabu mzunguko wangu wa hedhi, nikasema hivi utakuwa leo siku hii aliyoniita itakuwa ni siku ya hatari kwa mimba. Nikahesabu nikaona sidhani kama vile imepungua kidogo, kama siku zimepita kidogo, ila nitaweza kushika mimba tu kwa sababu nina kizazi, nitaweza kuzaa naye Harmonize. Ndio nikaenda tukafanya, nilivyorudi nikawa nangojea tena. Licha ya kuwa tumegombana na Harmonize ameniblock. Lakini toka ameniblock, nadhani toka nilivyotoka naye Wanyama Hoteli, bado siku zangu hazijafika. Nangojea kama nitaziona au la, ila nisipoziona itakuwa ni baraka, kwa sababu nisipoziona siku zangu tu nitajua tayari nina mimba.
Labda kwa mara ya mwisho kuwasiliana na Harmonize ilikuwa ni lini?
Mara mwisho wiki. Mara mwisho ni wiki tu, na miss call yake ni hapa. Mara ya mwisho ni 1 week. Ni wiki moja tu. Hii hapa kama wanaona nimesave Harmonize, namba yake ndio hii. Yani ni kama wiki, 1 week. Wiki moja tumewasiliana. Ugomvi umekuja ni juzi, anaweka mabango kwamba anamtaka Kajala nini, afu isitoshe mimi ananiongopea kwamba Love, nimekuelewa nakupenda sana. Naomba uzidi kubadilika, utulie kwa sababu na malengo mazuri na wewe. Kwanza ni kukusaini pale Konde Gang, alafu licha ya kukusaini tuendelee mahusiano, ila mahusiano yanatakiwa yawe private sana. Alinisi sana. Najua we ni mwongeaji na unapenda media sana, lakini nakuomba please tukae private, mawasiliano yetu yawe private sana. Yaani usiyaweke watu wakayajua, kila mtu akajua kwamba mimi na date na wewe, iwe siri sana. Basi tukaanza kweli mahusiano, tulilala siku ile pale.
Pale hotelini.
Ilikuwa saa 10 mpaka nafika hapa nyumbani ilikuwa kitu kama saa 11 hivi. Nimefika nimekaa, nikalala, nikapitiwa mpaka usingizi. Nikajikuta naota ndoto, yani kama nipo tena na Harmonize. Yani nasema hivi hii ni ndoto au ni kitu ambacho cha uhalisi? Hivi kweli mimi nimelala na Harmonize kweli? Kweli nimepanda chati. Ile tulivyofanya mara kwanza, tulivyorudi nikawa nangojea nisizione siku zangu. Saa ilivyofika siku nimeziona, nikasikitika.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.